Haleluya.
Amen.
Wafilisti walipokimbia wakakwenda tena mara pili kumtafuta Daudi.
Ndio.
Daudi akashuka ngomani kumuuliza Bwana, je, nipande kwa Wafilisti utaachia mikononi mwangu?
Amina.
Bwana akasema, safari usipande, bali wazungukie kwa nyuma.
Amen.
Haleluya.
Amina mtu wa Mungu.
Usivikalili vita, usivikalili vita, usivikalili vita.
Amen. Amina mtu wa Mungu. Amen.
Haleluya. Kwa maana tunapiganiwa na Bwana.
Amina mtu wa Mungu. Amen.
Sisi ni mali ya Bwana, sisi ni watoto wa Mungu, sisi hatujajiumba, sisi tumewekwa na Mungu. Yeye chanzo cha uhai wetu, yeye chanzo cha uzima wetu. Yeye ni shina la Daudi, mkate wa shairi, aliyefichwa, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, panyosheni palipo inuka palipobunia, sawazisha njia ya Bwana.
Amen. Amen.
Wewe unataka nipite nisawazishe njia ya Bwana.
Amen. Amina Baba.
Wewe unataka kupita sehemu nzuri, wewe unataka kupita sehemu salama, lakini leo umekuwa ni mtu mwenye kupita kwenye madeni, mwenye kupita kwenye magonjwa, mwenye kupita kwenye huzuni.
Amen. Ndio Baba.
Hata lini utatembea kwa kuinama?
Ndio.
Hata lini utahuzunika?
Amina mtu wa Mungu.
Hata lini utazimia safarini? Nasema Mungu wokovu wako akakupa wokovu sahihi kwa jina la Yesu.
Amina. Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Ninaendelea kusoma.
Ndio mtu wa Mungu.
Nasoma hii Zaburi 29
Ndio.
mstari wa 4.
Ndio.
Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina azama, sauti ya Bwana yaivunja mierezi, naam Bwana ivunja vunja mierezi ya Lebanoni, aikausha, airusha rusha kama ndama wa ng'ombe Lebanoni na Sirioni kama mwananyati.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto, sauti ya Bwana yaitetemesha jangwa, sauti ya Bwana yaitetemesha jangwa la Kadeshi, sauti ya Bwana yaizalisha yara, aifichua misitu.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Naam, ndani ya hekalu yake walisema wote utukufu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mgeukie jirani yako, mgeukie mwangalie tu usoni, mwambie ndugu hapo umepigwa, mwambie ndugu hapo umepigwa.
Ndio.
Hayo sio maisha yako.
Haya sio maisha yako.
Unatumia tu nguvu kuishi hivyo, unatumia akili nyingi kuishi hivyo.
Unatumia tu nguvu. Unatumia akili nyingi.
Mwambie ndugu hapo umepigwa.
Ndugu hapo umepiga.
Hayo sio maisha yako hayo.
Hayo sio maisha yako hayo.
Hayo sio maisha yako.
Hayo sio maisha yako.
Hajakuelewa, mwambie sio maisha yako.
Hayo sio maisha yako. Amen.
Amekwambiaje? Eh? Mwambie leo ni siku ya kuinuliwa.
Leo ni siku ya kuinuliwa.
Leo ni siku ya kutukuzwa.
Leo ni siku ya kutukuzwa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Isaya 42 mstari utaanzia wa 7.
Amen. Ndio.
Kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, watoke wale walioketi gizani katika chumba cha kufungwa. Yaani kuna watu wanakaa gizani.
Ndio. Ndio.
Wanakaa gizani. Siku ya leo ni siku yako ya kutolewa gizani kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Lazima utoke gizani kwa jina la Yesu. Lazima utoke kwenye mateso kwa jina la Yesu. Kuna mtu hapo uchumi wako umewekwa gizani.
Ndio Baba.
Mungu ananiambia,
Sema Baba.
Baba anasema wazi kabisa.
Sema Baba.
Kutoka mstari wa 19 mpaka 21. Akasema, mtu pendwaye sana. Sema mimi napendwa sana.
Mimi napendwa sana.
Mimi napendwa sana. Sema mimi ninapendwa sana.
Mimi ninapendwa sana.
Ngeukie jirani yako mwambie unapendwa sana na Mungu.
Unapendwa sana na Mungu.
Unadhani wangapi wamekufa?
Unadhani wangapi wamekufa?
Unadhani wangapi leo wako kwenye vitanda hospitalini?
Unadhani wangapi wako vitanda hospitali?
Wewe ni nani na Mungu umempa nini?
Wewe ni nani na Mungu umempa nini?
Akasema, ewe mtu upendaye sana usiogope, amani iwe kwako, uwe na nguvu. Nasema uwe na nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Naam. Aliposema nami nikapata nguvu, nikasema, e Bwana wangu, na aseme Bwana wangu, kwa maana umenitia nguvu. Mungu akakupe nguvu.
Amen.
Wewe ulikata tamaa, usikate tamaa.
Amina.
Usikate tamaa.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Kukata tamaa ni dhambi.
Amen.
Kukata tamaa ni dhambi.
Amina.
Nasema tena, kwenye ujana wako, kwenye maisha yako, usikate tamaa.
Amen.
Kukata tamaa ni dhambi.
Amen.
Kukata tamaa ni dhambi.
Ndio.
Usikate.
Tamaa kwenye maisha yako, usikate tamaa.
Amen. Amen.
Nasema tena, kukata tamaa ni dhambi.
Amen.
Nasema tena, kukata tamaa ni dhambi.
Amen.
Usikate tamaa.
Amina.
Ukikata tamaa unaweka manunguniko. Ukileta manunguniko, unamwona Mungu ni mdogo, shida yako ni kubwa, kwa unamshusha Mungu thamani yake. Ndio maana chanzo cha kwenda kwa waganga, chanzo cha kutegemea wanadamu. Na Biblia inasemaje? Amelaaniwa mtu yule amtumainie mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Bwana. Wewe binafsi usikate tamaa. Kukata tamaa ni dhambi.
Amen.
Kukata tamaa ni dhambi.
Amen.
Kukata tamaa ni dhambi.
Amina.
Lakini nitakwambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana aliyenisaidia juu ya hao. Hao akina nani? Wachawi.
Ndio.
Hao akina nani? Mapepo.
Ndio.
Hao akina nani? Majini. Hao akina nani? Mashetani. Lakini nasema hivi, yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye ni baba yako. Kama aliweza kukuvusha kutoka kwenye tumbo la mama yako, hata leo anaenda kukuvusha.
Amen.
Lakini nitakwambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli. Maanake kumbe kuna maandiko ya uongo.
Ndio.
Mtu atakwambia Biblia imekosewa, Biblia iliandikwa na sio wasomi, Biblia iliandikwa na watu wa zamani. Nakwambia hivi, wewe unasema ni msomi, umesoma wapi? Si umejifunza kwa wao? Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Hello?
Amina.
Kiongozi mmoja wa dini, dini yake waga waoi, lakini sasa nakwambia wataoa wanawake wawili.
Wawili. Ndio.
Hello?
Amen.
Nasema hivi, Biblia haijakosewa.
Ndio.
Biblia ni sauti ya Mungu kwa njia ya maandishi.
Ndio.
Narudia tena, Biblia ni sauti ya Mungu kwa njia ya maandishi.
Amen.
Kwa sababu hata huyu mwenyewe anayekwambia Biblia imekosewa ni mjinga.
Ndio.
Alisoma wapi akagundua imekosewa? Alete ya kwake tuone kama itakubalika. Halo?
Amen.
Yaani hao wataalamu kutokuchapisha tu nyaraka zingine eti imekuwa Biblia imekosewa. Biblia haijakosewa wala haijawahi kukosewa.
Amina.
Sisi wote tu, yaani sisi wote ajira yetu ni Biblia.
Amen.
Sasa kama mimi sifundishi Biblia nafundisha nini? Kama sifundishi Yesu Kristo nafundisha nini? Nimekaa chuoni miaka yote hiyo, nimesoma, nimelipa ada miaka yote hiyo. Nilikuwa nasomea nini sasa kama Biblia sijui? Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Lakini nitakwambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana aliyenisaidia juu ya hao, ila huyo Mikaeli mkuu wenu, mkuu wetu, malaika Mikaeli. Halo? Halo?